Haya yatakwenda kutolewa majibu na hiyo timu, ili na waombeni wananchi, toeni ushirikiano.
Awali wenye viti wa vijiji vya Ndaleta na Makame mbele ya naibu waziri wa ardhi Geoffrey Pinda aliyefika kuzungumza na wananchi hao baada ya kuahidi akiwa bungeni kuwa atafika kutatua mgogoro huo, anasema.
Hiyo hifadhi imetukuta, tunaendelea vizuri, wananchi wanalima vizuri, wanafuga vizuri, lakini baadaye wakaendelea kupandisha mipaka, haziendi kwao, yani inarudi huku tu kwetu.
Na hatuna migogoro mpaka 2009 Ngabolo kuja kuwa kijiji, hatukuwa migogoro na Ndaleta. Na hapakuwa na Kiteto, na hakuwa na migogoro na hao wakulima sasa hivi ambao wanaingia.
Sisi ni watoto wako, tuna kilio hicho, tunalia sana kwa sababu tumehamia miaka 15 kukaa mahali umehamia na watoto, leo unakuja kuambiwa ondoka mheshimiwa.
Tulia, tulia.
Kisha hapa Waziri Pinda akasema.
Kwa hiyo tulieni, hebu iachieni serikali ya Mama Samia iwape furaha kwenye kazi yenu.
Basi mheshimiwa, nikushukuru.
Miongoni mwa waliohudhuria mkutano huo ni pamoja na wananchi wa vijiji vya wilaya Chemba, ambapo mwenyekiti wa kijiji cha Olboloti akasema.
Kama hifadhi imewakuta hao wananchi wa Tanzania wenye haki na ardhi yao hii, wamepewa kihalali na serikali za vijiji, na serikali za vijiji zipo, lakini hata siku moja hatujakutanishwa na hao viongozi wa serikali za vijiji tuulizwe alafu tukano kwamba tumevamia.
Mimi nina migogoro na mipaka ya vijiji vya Simanjiro, Mebosiret na Malolo.
Tatizo sio Chemba na Kiteto. Tatizo ni mipaka iliyobadilika mwaka 2014-15 ya wilaya ya Kiteto. Maeneo yaliyotolewa na vijiji vya Mwitikira yakaangukia kijiji cha katikati.
Mkuu wa wilaya ya Kiteto Remedius Mwema akaeleza kuhusu mgogoro huu, huku Waziri Pinda akatoa kauli ya serikali.
Na ukaahidi kwa niaba ya serikali kwamba utafunga safari kuja kukutana na wananchi hawa kuwasikiliza, na kwa kweli umefanya hilo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Sasa tunachokwenda kuja nacho, tunaunda timu ambayo inapita kwenu wote ili tubaini hiyo timu ni timu huru kabisa ambayo itaongozwa na mtu wa sheria.
Hapa ni Ndaleta, kijiji ambacho kimetajwa kuwa na changamoto kubwa ya migogoro ya ardhi. Mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa Mwamvuli wa EATV.